Is my pastor and my husband.
Ametamka neno,
If he declares word,
ni lazima nitii.
I must comply.
Basi niko hapa asubuhi ya leo kwa neno lake.
I'm here this morning by his word.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Namshukuru Mungu ambaye ameniwezesha pia kuja nyumbani mwake
I thank God that have enabled me to be in his house
ili niweze kusimama mbele za kanisa takatifu
so that I may stand in his holy church
na kuongea yale ambayo Bwana amenipa kwa ajili ya kanisa.
and speak what the Lord has given me for the church.
Bila kupoteza wakati, naomba tuombe.
Without wasting more time, let's pray.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
ninakubariki Bwana asubuhi ya leo.
I bless you, Lord, this morning.
Ninakutukuza Mungu mkuu kwa uweza wako na mamlaka yako, kwa Roho wako Mtakatifu.
I glorify you, great God, for the mighty and authority, for your Holy Spirit.
Niko mbele za watu wako Bwana, mimi nikiwa chombo tu.
And before your people, Lord, just being a vessel,
Ninajua wewe ndiwe msemaji mkuu.
I know you are the great speaker.
Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu mkuu, ataenda kusema na watu wako.
Holy Spirit is our teacher, going to speak to his people.
Ninajikabidhi katika mikono yako, e Mungu.
And I commit in your hands, O Lord God.
Nitumie upendavyo, e Bwana.
Use me the way you want, O Lord.
Sema na moyo wangu, sema na watu wako.
Speak to my heart. Speak to your people.
Nibariki Bwana, bariki watu wako.
Bless me, Lord. Bless your people.
Asante kwamba utaanza nasi, utasema nasi, utatuongoza na kutuelekeza yale yapasayo kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu.
Thank you that you start with us. You will speak with us. You shall lead and instruct us. That must be for the glory of your name. In the name of Jesus Christ, the Lord and our Savior.
Amen.
Amen.
Chukua Biblia pamoja nami.
Take your Bible with me.
Chukua Biblia yako pamoja nami tafadhali.
Take your Bible with me, please.
Tunaenda kusoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10 mpaka wa 18.
We are going to read from the book of Ephesians, Ephesians 10, verse Ephesians 10, Ephesians 6 verse 10 up to 18.
Efeso 6 10 mpaka 18.
Ephesians 6 verse 10 up to 18.
Narudia tena kama hujapata.
If you have not found it yet,
Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 18.
Ephesians 6 verse 10 to 18.
Maandiko yanasema hivi.
And the scriptures read as follows in Swahili.
Wa Kiingereza atasoma baadaye au mtasoma wenyewe tafadhali. Huu ni wakati wa maneno ya Mungu. Kama una shida ya miguu, naomba usimame kwa kumheshimu Mungu peke yake.
This is the time for the word of God. If you don't have any challenges with your legs, please stand up to honor God.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Naomba tafadhali turudie wote mstari wa 12.
Let's repeat verse 12.
Kwa maana kushindana kwetu sisi
Kwetu sisi
si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya
juu ya majeshi ya pepo wabaya
katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho.
Asante. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tuupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Kichwa cha ujumbe wa leo, naomba tukae sasa.
The message. We may be seated.
Kichwa cha ujumbe wa leo,
The message, the title of the message,
safari ya mbinguni ina misukosuko mingi.
The Heaven Journey Has Many Tribulations.
Bila imani utakata tamaa na kushindwa njiani.
Without faith, you'll be disappointed and fail on the way.
Narudia, safari ya mbinguni ina misukosuko mingi.
The heaven journey has many tribulations.
Bila imani utakata tamaa na kushindwa njiani.
Without faith, you will give up and fail on the way.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Mungu alipokusudia kumtendea mwanadamu jambo jema
When God purposely to do something for a human being,
la kumtoa dhambini
to take him out from sin
na kumwokoa,
and save him,
alikusudia
he intended
tufike mbinguni.
we should reach heaven.
Ndilo kusudi kuu
That is main purpose of God.
la Mungu. Lakini
But
pamoja na hayo
with all that,
tumeianza safari.
we have started our journey.
Kila mtu ameanza safari mahali pake.
Everyone has started journey on his position.
Mimi nilianza safari mwaka 1970.
I started my journey in 1970.
Ndipo Bwana alikutana na maisha yangu
That's where the Lord met my life and he saved me while young girl, young lady.
akaniokoa nikiwa binti. Toka mwaka wa 1970
Ever since 1970,
ndipo nilipoanza safari
that's where I started my journey, and I continue with that journey.
na ninaendelea na safari hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kila safari ina misukosuko ya aina yake.
Every journey has its own challenges.
Katika safari kuna ajali nyingi zinatokea.
And during the journey, there are many accidents that happen.
Watu wengi hufa safarini,
Many people die through the journey,
wengine huvunjika,
and others break on the way.
vyombo vinaharibika safarini.
Vessels are destroyed on the way.
Mara nyingine wengine huvamiwa na kupigwa na kuumizwa vibaya
And some of them are attacked and brutalized
katika safari za dunia hii.
during the journey of this world.
Kwenye ardhi tunapotembea,
On the land when we are walking.
kuna wengine wanatembea angani,
Others are walking on air.
ndege huanguka na kumaliza wengi.
They flew, and aircraft get accidents.
Kwenye maji meli huzama, wachache wanaokolewa.
On the water, ships sink and few get alive.
Tunapotembea kwa miguu tunajikwaa,
And when we are walking, we can stumble.
au mara nyingine unagongwa na gari au na baiskeli au na pikipiki, huko njiani unatembea.
And sometimes we succumb motor vehicle accident or bicycle accidents.
Kwa hiyo twatakiwa kuwa na tahadhari popote tunapokuwa.
Therefore, we have to be cautious wherever we are.
Waendesha magari lazima wawe na tahadhari,
The drivers must be cautious
kwa sababu Kuna wengine hawaendeshi vizuri.
Because some of them do not drive well.
Unaweza ukawa kwenye laini yako vizuri,
You may be on your lane,
lakini akatokea mtu akakupiga kikumbo na gari lako likaanguka mtaroni,
but someone reckless can come and hit you and fall.
ukapata hasara yako mwenyewe au ya maisha yako.
Then get your own loss or your life loss.
Lazima uwe na tahadhari.
You must be cautious.
Jambo la kwanza,
The first point,
wateule tunapaswa kuwa na tahadhari
the chosen one must be cautious
kila siku katika maisha ya dunia hii.
every day in this very life.
Wateule tunapaswa kuwa na tahadhari
Saints must be cautious
kila siku katika maisha haya ya dunia hii,
every day in this life of this world,
kwa sababu kuna vita vikali sana,
because there are fierce battles,
kila mtu na jinsi yake,
everyone on his kind,
na vita vyetu huanzia katika nafsi zetu wenyewe
and our battles very starts in our souls,
na baadaye huenda mpaka kwenye familia.
later transfers to our families.
Ndani ya familia kuna wazazi,
In the family, there are parents, we have children and their relatives.
kuna watoto na kuna ndugu. Lazima ukae kwa akili
You must stand
na kwa tahadhari kubwa katika familia yako,
and with great caution in your family,
ili uweze kupona katika misukosuko hii tunayokutana nayo katika dunia hii,
so you may be saved through the challenges that we face on this earth.
kwa kusudi la kutuangamiza
The purpose is to destroy and not to ensure we get to heaven.
na kutunyima mbingu, ili tuishie hapa duniani.
So we may just end up in this world.
Lakini nataka nikwambie,
But I want to tell you,
neno la Mungu halisemi uongo.
the word of God does not lie.
Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza.
Our God is able.
Anaweza kila kitu kama tukimtegemea, kama tukimtumaini kwa habari ya nyumba zetu, kwa habari ya watoto wetu, kwa habari ya ndugu zetu.
He is able on everything. If we depend on him solely. If we depend on him solely. About our households, about our children, about our relatives.
Tukienda mashuleni, tukienda vyuoni, tukienda makazini, kila mahali ni misukosuko, kila mahali ni vita.
If we go to schools, if we go to colleges, if we go to workplaces, everywhere there are challenges, everywhere there are battles.
Zamani mashuleni kulikuwa mahali pazuri,
But back then on schools were good places.
ungempeleka mtoto wako unajua yuko salama, lakini sio sasa.
If you bring your child, you know it's safe, but not now.
Hali ni mbaya, hali inaumiza, hali inaliza.
We are in a bad position, which is so painful. The situation is really damaging.
Usiombe vyuoni,
Do not even expect on colleges.
ndio hatari kubwa.
That is the worst place.
Mabinti zetu wanafuatwa na matajiri,
Our children, our ladies, they meet rich people.
wanachukuliwa na magari, wanaondoka wanaenda bila kujali
They are taken with cars. They go out there without being keen.
kuyatoa maisha yao muhanga, na hawaelewi maisha ya baadaye ni vipi.
They take their life, not understanding the risk in the future.
Watoto wa kiume, vijana wa kiume, hakuna cha mwanamke sasa hivi, hakuna cha mwanamume sasa hivi.
The young men, boys, nowadays it's no longer about ladies. It's not about a man.
Hali ni mbaya.
We are in a bad position.
Wanaume wako tayari kujitolea kuharibu maisha yao kwa ajili ya elimu, aweze kufaulu mitihani.
Men are ready to give up, to destroy their own lives because of education, so he may pass the exams and he may offer himself through ways that are unconventional, through bad behavior of this world, by bad life practices, by destroying their others' lives.
Atajitolea kwa njia isiyo sahihi, kwa tabia mbovu ya dunia hii, kwa maisha mabaya, kuangamiza uhai na nafsi za watu. Hizo ni vita tunavyokutana navyo na familia zetu na watoto wetu.
Those are the battles we face in our families, in our children.
Lakini sisi wazazi, je, tuna habari?
But we as parents, are we informed?
Je, tunafahamu kwamba tuko mahali pabaya?
Are we aware that we have stumbled a bad position?
Tuko vitani masaa 24.
We are in 24 hours battle.
Lazima uamke kutoka usingizini, macho yako yaone mwanga mkubwa kwamba tuko katika kizazi kigumu.
You have to wake up from the sleep. Your eyes have to be open and see that we are in a difficult generation.
Kulawiti imekuwa jambo la kawaida, wanawake kwa wanawake imekuwa jambo la kawaida, wanaume na wanaume imekuwa jambo la kawaida.
Perversion is a normal thing. To women and men, it's a normal thing. Men to men is a normal thing.
Ni lazima kuwa na tahadhari.
We have to be cautious.
Kanisa Tunaweza tukafikiri sisi tuko salama.
The church. We may think we are safe, but where is our safety?
Usalama wetu uko wapi? Wakati wewe una watoto, watoto wako nje masaa yote, wako vyuoni, wako mashuleni, wako maofisini, na kule maofisini ni hivyo hivyo.
While we have children, and your children are out there all hours. They are at colleges, they are in schools, they are at offices, and they are at offices, the same thing.
Kuna mabosi ambao ni waovu, wanafuata wanawake, wanafuata wanaume, na wanaume wanaenda katika hizo njia, na wanawake wanaenda katika hizo njia.
We have evil bosses. They go to ladies, they go to men, and also men follow that path, and women also follow that path.
Tunasema sisi hatuna shida wala hatuna matatizo.
We say, no, we have no problem. There's no problem with us.
Watoto wangu mimi wamemaliza vyuo, wamemaliza shule, hakuna matatizo tena.
My child have already graduated. They are done with schools. There's no challenges.
Wengine wameshaoa na kuolewa, kwani mimi nina tatizo gani?
And some of them are married now. What problem do I have?
Hapo hapo hujui kwamba una wajukuu wewe?
There, right there, you have grandchildren.
Hujui kwamba kwako kutazaliwa watoto?
Don't you know that other kids will be born?
Utawaficha wapi watoto?
Where are you going to hide them?
Utawakimbizia wapi watoto?
Where are you going to take them as refugee?
Ni lazima kuwa na tahadhari, ni lazima kuwa na uangalizi mkubwa.
You have to be cautious. You have to take keen looking with great supervision, even in church.
Hata ndani ya kanisa sasa hivi kuna hali mbaya, wengine wanajificha humu, wanaingia kwa siri, wanafuata watoto wetu, wanafuata vijana wetu, wanafuata mabinti, binti kwa binti.
We have bad situation. Some of them are hiding here. They get him in secret. They come for our children. They come for our young men. They come for our ladies. Lady to a lady.
We binti, ukisikia binti mwenzako anakuambia nakupenda, kataa.
Nowadays, if you hear your fellow lady telling you, I love you, refuse.
Upendo wa ujinga, kataa. Anapokuambia njoo twende kwangu, ulale kwangu leo, mwambie hapana, siendi.
When he says, come here, let's go at our place, say, no, I'm not coming.
Hiyo ni vita katika ulimwengu wa roho.
That is a spiritual battle.
Hiyo ni vita ambayo tumeisoma hapa.
That is a battle we have read.
Hiyo ni vita unatakiwa kuvaa silaha, na silaha ya kweli ni neno la Mungu.
That is a battle you have to take the arm. And the true arm with the word of God.
Kusema hapana, siendi, sitaki.
Say, no, I'm not coming. I'm not going.
Kama ni kufeli, acha nifeli.
Let me fail.
Kama ni kukosa pesa, acha nikose pesa.
Let me lack money.
Sina haja na hizo pesa.
I do not need that money.
Kwenye mitandao wanaandika, wewe hutaki utajiri, jiunge na Freemason.
Don't you want richness? Let's come and join Freemasonry.
Utajiri uko mkononi.
Richness is here at hand.
Utaupeleka wapi utajiri wa Freemason?
Where are you going to bring that richness?
Siku moja utauacha, utauacha hapo duniani.
One day you will live it here. You will live here on earth.
Sema mali si kitu, mimi nitasimama.
Say, property is wealth is nothing. I will stand.
Tunapambana na ufalme tusiouona.
We are fighting for the kingdom we do not see.
Tunapambana na ufalme ambao kwa macho hauonekani.
We are fighting with the world that we do not see with eyes.
Huyu shetani aliyetupwa duniani anao ufalme wake hapa, analo jeshi la pepo wabaya, ana wakuu wa giza hili, anajipanga kujia watu.
This devil on earth, he has his own kingdom. He has his own army of demons. He has the great principles of the darkness. He is wrestling for people.
Hayuko peke yake, anatuma watu wake, anatuma mapepo zake kwenda kufanya kazi.
He is not alone. He is sending his agents. He is sending his demons to go and work.
Anaingia ndani ya makanisa, anawapa watu usingizi, watu wanalala, hawasikilizi neno.
He penetrates in church. He gives people sleep. They sleep. They do not hear the word.
Hata tukihubiri namna gani, watu wanaziba masikio.
Even if we preach in many styles, people block their ears.
Kumbe jeshi la pepo wabaya limeingia na linaanza kuharibu watu, na sisi kanisa hatuoni, tunalala usingizi, hatujui kwamba ufalme wa giza una nguvu.
Only today the army of demons are here. And it destroys people. And we as church do not see. We are in deep sleep, not knowing the kingdom of darkness is here.
Tunafikiri kwamba shetani ana nguvu, huyu mdogo hivi.
We think that this small thinking has no power.
Tukisema toka mbele yangu shetani, unafikiri anatoka hivi hivi.
If you say, get away from me, you think he just will run out.
Ana ufalme, ana mamlaka, ana wakuu wake katika giza hili.
He is a kingdom. He has authority. He has principles in the darkness.
Usifikiri kwamba utamwambia toka shetani alafu akimbie akimbie.
Do not think that you will just tell him to get away and he will run.
Mtu gani atakimbia hivyo mwenye ufalme wake?
Who will be chased that way with his kingdom on him?
Wewe umeona jinsi rais amesemwa na kusemangwa na kusemwa na kusemwa, lakini yuko kidete, amesema chagua CCM, chagua Rais Samia, huyo ni mtawala
The president is being attacked, yet she's standing firm. She's saying, choose CCM, choose the President Samia.
wa dunia hii.
That's the rule of this world.
Hebu fikiri huyo anayetafuta watu awapeleke jehanamu, Yule shetani anayetafuta watu wapeleke jehanamu.
The devil that is looking for people to bring to hell.
Unafikiri yuko zezeta zezeta?
Do you think he's that kind of weak person?
Anahitaji watu wenye nguvu.
He needs strong people.
Anahitaji watu waliosimama, ambaye akimwendea anasimama katika neno, anajibu katika neno, anasema kama Yesu alivyosema, imeandikwa.
People who have stood firm. If you go and approach, he stand on his word. He say as Jesus have spoken. It is written.
Na wewe lazima useme imeandikwa, njia hii siifuati, upande huu siendi, sitaki katika jina la Yesu.
It is written. This is the way I will not follow. I will not go to this side. I refuse in the name of Jesus.
Lakini sio kusema acha tu, acha tu.
But not saying, no, let it be.
Siku moja utaukosa mbingu, utaikosa mbingu, utaikosa mbingu.
One day you will miss the kingdom. You shall miss heaven. You shall miss heaven.
Ukiimba katika kanisa la Kinondoni, katika kanisa la Kinondoni ukisema mimi nimeokoka, lakini wokovu wako ni wa maji, wokovu wako ni wa baridi, wokovu wako ni wa kutetemeka ovyo.
If you sing in the church of Kinondoni, in the church of Kinondoni, if you say, I'm born again, but your salvation is watery, it's cold, your salvation is not firm.
Simama imara.
Stand firm.
Amesema simameni, simameni.
He said, stand firm.
Mara nyingi simama,
Many times, stand firm.
simama, mjibu shetani bila kuogopa, bila kuyumba, ukijua Mungu anaweza.
Stand firm. And answer the devil. Firm without fearing, without shaking, knowing God is able.
Hauko peke yako.
You're not alone.
Anayo mishale ya moto, anayo mishale ya moto,
He had the fiery darts. He had the fiery darts.
sio mishale ya baridi, ni mishale ya moto.
Not cold darts. Not it's his hot darts.
Ndio maana tunahangaishwa, ndio maana tunafadhaishwa, ndio maana tunachoka njiani, kwa sababu ana akili nyingi, ana akili nyingi, ana hila nyingi, ana hila nyingi.
And that's why we get tired. Because he's smart. He is smart. He has many tricky. Has many tricky.
Si tunafikiri ni wa kawaida.
You think he's not, he's normal.
Aliyeshindana na Mungu mpaka Mungu akamshusha chini.
Who fought God until God decided to descend him.
Wewe unafikiri kashetani ni kadogo?
Do you think devil is just a small person?
Tunaimba kashetani kadogo kadogo.
He's just a weak person.
Huo ni wimbo tu.
No, that's just a song.
Lakini nataka nikwambie, shetani si kadogo kadogo.
But I want to tell you, devil is not a small person.
Kwa nini anakunyima kuja kanisani na wewe ukakubali?
Why does he stop you from coming to church?
Anakunyima kufunga na wewe ukakubali.
He stops you to fast and you accept.
Anakunyima kutoa na wewe ukakubali.
He stops you to give and you accept.
Anakunyima kusema neno la wokovu kwa mtu
He's challenging you not to speak the word of God and you accept.
na wewe ukakubali. Unafikiri hivyo ni vidogo vidogo eh?
Do you think that that is just small, trivial matter?
Hiyo ndio mishale anayotupa.
Those are the darts that he fires.
Hiyo ndio mishale anayotupa.
Those are the darts that he casts.
Hiyo mishale ya moto hatuwezi kuizima bila neno la Mungu, bila neno la Mungu, bila silaha zote za Mungu.
Those are fiery darts. We cannot quench them without the word of God. Without the word of God. Without all the arms of God.
Ni lazima
We must take our armory on.
tuvae silaha. Maandiko tuliyoyasoma,
The scriptures we have read, the scriptures we have read, eventually,
maandiko tuliyoyasoma, hatimaye mzidi kuwa hodari,
you'll be firm.
kuwa hodari
You'll be strong in the Lord and in the power of his mighty, of his mighty.
katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu
Put on the armor of God,
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
that you may be able to stand against
Kuvaa ni maamuzi.
the wills of devil. The wearing is your decision.
Unaweza usivae.
You may not take on your armory.
Hata nguo kuvaa ni maamuzi.
Even dressing, to put on dressing is a decision.
Sasa amesema tuvae silaha zote.
And he's saying we should put on the armor of God.
Una hiari ya kuvaa na una hiari ya kutokuvaa.
You have a will to wear or not. And you have a will not to wear.
Ni wewe uchague.
It's upon you to choose.
Mwambie mwenzako kuvaa ni hiari.
Tell your neighbor, dressing is a choice.
Chagua kuvaa au kuacha.
Choose to dress on or to leave it.
Sasa kuvaa nini?
What to put on.
Kuvaa silaha za Mungu.
To put on the whole armor of God.
Mstari wa 12 amesema, nilipenda maneno haya yaweze kutufungua.
Verse 12 says, I love these words, so they may open us.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme
For we do not wrestle. It's not against flesh and blood, but
na mamlaka,
against principles
juu ya wakuu wa giza hili,
and power and the rulers of the darkness of this age, against spiritual host of wickedness in heavenly places.
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hatushindani heshimeni na mtu mwingine.
We do not,
Mtu akikusema unamfuata,
if someone is speaking against you, you
unamwambia wewe ulinisema, ukanisema hivi na hivi na hivi, na kupeleka kwa mchungaji, na kupeleka kwa mchungaji.
go after him and tell him, and you speak behind my back, this and this. I am bringing you to my pastor.
Umezoea sana wewe kunisema sema.
Now you have taken it as a behavior. It has become a character.
Hiyo unapigana kimwili, hiyo ni vita.
That is fighting physically. That's a battle.
Acha hayo mambo, yamepitwa na wakati.
Stop those things. Those have been passed.
Mchungaji atasema hata mgeuza yule mtu,
Pastor will say, but he won't turn that person because it is his character.
kwa sababu ni tabia yake. Amekata shauri kusema,
He has decided to do so.
amekata shauri kusengenya.
He decided to blaspheme.
Hata mchungaji akimwambiaje, ataitika, ataitika, atasema nisamee.
However much the pastor will tell him, he will say, I'm sorry.
Akitoka pale ataendelea.
Getting out of that place, will repeat with the same pattern.
Achana na hayo.
So stop that methodology.
Vaa silaha ya neno la Mungu.
Take on the armor of the word of God.
Sema huyo amenisema,
Say, this guy is speaking, he's backbiting.
namsamehe yaishe,
Then I forgive him.
naendelea na Bwana wangu.
I press forward with my Lord.
Acha kushindana kimwili,
Stop fighting physically.
acha kushindana na mkeo kimwili, acha kushindana na mume kimwili.
Stop fighting with your wife physically. Stop fighting with your husband physically.
Havitatokea vitu vizuri.
Nothing good will happen.
Maombi yanatosha.
Prayers are enough.
Acha kushindana na watoto kimwili.
Stop fighting with your children physically.
Hutaweza kugeuza mtu.
You won't be able to change anyone.
Mtu anageuzwa na Mungu mwenyewe.
A person is transformed by God himself.
Sisi tumepewa mamlaka ya kusimama na kusema.
We are given authority to stand and say,
Ni juu yako kusikia na kubadilika.
it is upon you to hear and change.
Kama watoto wako hawasikii, hapa kuna nafasi ya kulala huku kanisani.
If your children do not hear or follow, you have a place to sleep here at church.
Umesikia wameenda katika njia isiyofaa,
You have heard and turned away.
njoo lala huku kanisani.
Just come and sleep here at church.
Garagara, sema na Bwana ili Bwana aweze kumponya na kumtoa katika jeshi la pepo wabaya.
Speak to the Lord all the night. For the Lord may hear and heal you and get you out of that trouble.
Huwa mara nyingine tunawaona watoto, mara nyingine tunawaona watoto,
And sometimes we look at children
huyu mtoto mbaya sana,
and we consider them bad people.
ameanza kuvuta bangi,
We judge them because they are taking marijuana.
aibu hii mimi nitaipeleka wapi?
And where am I going to bring him?
Huyu mtoto ameacha shule,
This child have stopped going to school.
huyo mtoto ameacha kazi,
He stopped working.
ameanza kuiba, mimi nitapita wapi?
Now he starts stealing. Where would I go?
Pita kwa Yesu,
Go to Jesus.
njoo kanisani,
Come to church
mlilie Bwana.
and cry out to Lord.
Mtoto wangu anaanza
My child is starting
kufanya vituko na wasichana wenzake,
to do unimaginable things with their fellow ladies.
hata kuolewa hataki.
She doesn't even want to get married.
Una habari, msichana akianza mambo ya kusagana hataki kuolewa,
You know, when a lady starts that behavior, she doesn't want to get married.
hayuko tayari.
She's not ready.
Na mvulana anayefanywa shoga, manake shoga, hatataka mwanamke.
And a man, if he's being sodomized, wouldn't want a woman.
Hilo si jambo dogo, alafu tunanyamaza tu.
That is not a small thing. And we just keep quiet.
Hebu nenda mbele za Bwana kwa machozi.
Go before the Lord with cry, with tears.
Garagara nyumbani mwa Bwana, acha kitanda.
In humbleness, break and stop bedding.
Tena tunapaswa kuacha vitanda.
And we are supposed to leave the bed
Tunapaswa kulala chini.
and sleep down there on the floor and cry out to the Lord enough.
Tunapaswa kumlilia Mungu vya kutosha. Hili jambo ni baya na likubwa katika nchi yetu.
This is a bad thing and a great thing.
Limeenea kila mahali jamani.
It is everywhere now, young people.
Ni baya, ni baya, ni baya, ni baya, ni baya.
It is quite bad, terribly bad.
Nani aseme?
Who is up to speaking?
Apande juu ya paa.
To step up on the roof and say, our generations have rotten.
Aseme jamani, kizazi kimeoza. Kanisa jamani, kanisa.
The church, the church.
Mapepo wabaya hawa katika ulimwengu wa roho wanameza kizazi chetu, wanameza watoto wetu.
Bad demons in the spiritual realm. They are swallowing in our generation, swallowing our children.
Jamani, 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 wanawake, jamani, wanaume, nye wanaume
Dear fellow women, fellow men, fellow men,
mnafurahi wanaume wenzenu wakawa mashoga, eh?
how would you be happy if you see your fellow men are suffering?
Nakuta mtoto yuko ovyo, hawezi hata kazi, hawezi, alafu hamsemi chochote, hata hamwezi kuomba ipasavyo, alimradi pale kwako kuna amani.
You cannot. And you cannot say anything. You cannot even pray.
Tunaposema kuna amani, angalia, angalia wanawake, wasichana wetu wasipotaka kuolewa, unafikiri inakuwaje?
When we say there is peace, behold, behold, women, our girls, if they are not ready to get married, what do you think that is?
Unajisikia raha, eh?
Do you feel happy?
Unasikia amani, eh?
Do you feel peace?
Haya basi, Mungu atanyanyua mawe
Yet, God will lift stones if we are yet to understand,
kama hatujajua vema, kama hatujajua kipindi kigumu ambacho tunacho, kilichomfanya Mungu akaharibu dunia wakati wa Sodoma na Gomora.
if we have not taken note of this hard situation, that the position that we have, what made God to destroy the entire world during Sodom and Gomorrah.
Mabinti wanasema siwezi kwenda kuteseka teseka kwa mwanaume, nikimpata mwenzangu yatosha, wala sio dhambi tena.
The ladies saying, I am not ready to go and suffer to a man. If I get my fellow ladies, enough. It's not a sin.
Wanauliza, kwani ni dhambi?
Is it a sin?
Ni dhambi mbaya, ni dhambi mbaya, machukizo mbele za Bwana,
It is a bad sin, a blasphemy before the Lord.
machukizo, machukizo mbele za Bwana.
Blasphemy before the Lord. Blasphemy before the Lord.
Bwana yuko radhi na mtu afanyaye jambo la namna hiyo.
Lord is not ready for anyone who to comprehend anyone doing that thing.
Kama wewe ni shoga, kama wewe ni shoga, acha mara moja leo.
If you are a homosexual, stop just once today.
Leo acha mara moja. Na kama wewe unasagana na mwenzako, acha leo mara moja.
And if you are a lesbian,
Acha pale pale.
stop that behavior right now, once and for all.
Mwambie Mungu sitaki na sintarudia.
And say, I do not want this and I will not repeat it again.
Wako waliojificha hapa nawaambia, sijasikia kitu kwa masikio haya, lakini Roho Mtakatifu amenihimiza nisinyamaze, niseme, niseme, niseme.
There are people who are hidden here. I haven't heard, but the Holy Spirit have informed me. I should not be quiet, but speak out.
Na mimi ninasema
And I am saying,
Yesu anarudi.
Jesus is coming.
Wangapi watamlaki Bwana mawinguni?
How many will be able to receive him?
Wangapi watamlaki Bwana mawinguni?
How many will be able to receive him?
Au tunanyamaza tu, tunafikiri sisi basi, tunaangalia chini tu, tunasema mimi nilishaokoka Bwana, mimi nilishajazwa Roho Mtakatifu Bwana, mimi sina shida Bwana, shauri yao Bwana, shauri yao shauri yao.
Or are we going to just be quiet, just looking the town? You say, I am born again, man. I am filled with the Holy Spirit. I have no problem. It's up to them. It's up to them. It's none of my business.
Bwana amekupa neno la kusema.
Lord have given you the word to speak.
Bwana amekupa neno la kusema.
Lord has given you the word to speak.
Uwaambie majirani zako, uwaambie pale ofisini, uwaambie kule chuoni, uwaambie kule shule uliko kwamba hili jambo sio,
Tell your neighbors. Tell them at your office. Tell them at your college. Tell them at the school where you are. Tell them this is not right.
ni baya.
It's bad.
Mungu atuokoe.
May God save us.
Mungu atuokoe katika ulimwengu tusiouona kwa macho, lakini tunayaona matendo yake.
May the Lord save us in this world that we do not see by eyes. But we see the aftermath.
Tunaona matendo yake, tunajua huu ni ulimwengu, huu ni ulimwengu.
We see the outcomes. We know this is the universe.
Lakini kuna ulimwengu wa roho uliojificha, unawafanya watakatifu viwete, vilema, viziwi, vipofu.
This is the spiritual realm that is hidden. It is making saints to be crippled. They are all crippled, blind.
Hawaoni, hawasikii, wanatembea wanafikiri wako salama, kumbe ni viwete katika ulimwengu wa roho.
They cannot see. They cannot hear. They think they are safe only to realize they are crippled.
Umetekwa,
You are taken away.
umefanywa kiwete.
And you are now a...
Yakitangazwa matangazo ya utoaji,
We do give announcement for giving.
unasema ukiwa huko kwenye kiti, wameanza, wameanza.
You say while sitting, they have started, they have started.
Hawajui ulimwengu mgumu.
They do not know how difficult this world is.
Tunaipata pesa kwa shida.
We are getting these financing through difficult situations, circumstances.
Nani anakupa hiyo pesa wewe?
Whoever gives you that money, who gives you that energy to get to work, who has enabled you to do business.
Nani anakupa hiyo nguvu ya kufanya kazi wewe? Nani anayekuwezesha kufanya biashara wewe? Mkisikia tangazo tunaendelea na ujenzi
If you hear the announcement, we continue with construction.
na tunatakiwa kuchanga tena,
And we are supposed to again contribute.
unaanza kusema mimi zamu hii sichangi, ninajenga nyumba yangu, ninataka kununua kiwanja.
And you say, no, this time I'm not going to contribute. I am building my own house. I want to buy a plot.
Nenda kanunua kiwanja, nenda kajenga nyumba.
Go and buy a plot. Go and build your house.
Utaiacha kiwanja, utakiacha.
But you will leave it. The plot, you will leave it.
Naenda kununua gari, nimechoka kutembea kwa miguu.
I'm going to buy a car. I am tired walking by foot.
Nenda kanunue gari, litapandwa na wengine.
Go and buy it. But other people will take over.
Umemwacha Mungu kwanza, ukaenda kufanya vya kwako, vitaenda vya kwa wengine.
You have left because you have left God first. And do your things. They will go to other people.
Mungu anakuona, Mungu anakujua.
God is watching you. God knows you.
Kwa sababu umekuwa kiziwi katika ulimwengu wa roho, umekuwa kipofu, huoni watu wakifa, huoni watu wakipata ajali.
Because you're not hearing in the spiritual realm. You are blind. You do not see people dying. You do not see people suffering accidents.
Umekuwa kiwete nyumbani mwa Bwana, umekuwa kilema, huwezi kufanya chochote katika ulimwengu wa roho.
You are now a crippled. You are not, you cannot do anything in the spiritual realm.
Wewe ni kilema, wewe ni kilema, wewe ni kipofu, wewe ni kiziwi, hata uone aibu.
You are unable. You are an unable person. You are a blind person. You are deaf. You cannot even be ashamed.
Wakitangaza miezi mitatu, leta fedha hata 10,000 huwezi kutoa.
For the 3 months they have been announcing, you even 10,000 haven't given.
Unafikiri wewe sio kiwete? Unafikiri wewe sio kiwete?
Do you think you're not a crippled?
Katika ulimwengu wa roho wewe ni kiwete.
In the spiritual realm, you are an able person.
Utaniambia miezi mitatu, miezi minne umekosa 10,000?
You say 4 months, you have missed 10,000.
Hapana, haiwezekani.
No, this is impossible.
Unakulaga nini wewe?
What do you eat?
Unakula upepo?
Do you eat air?
Unatoa wapi nauli wewe?
Where do you get that?
Unatembea kwa miguu mpaka mjini?
Where do you get fare?
Ulishi watoto wewe?
Do you walk by foot? Don't you feed children?
Hata 10,000 yenyewe unakosa kwenda kwa mwenyekiti na kumwambia samahani, sijapata, hii hapa ndio nimepata.
Do you even go to the chairman and tell, I'm sorry, I haven't gotten one. This here is what I have.
Unaona
You can see you are not an able person.
wewe sio kiwete, wewe sio mlemavu.
You are not a cripple.
Ukiweza kufanya hivyo, Mungu atakubarikia.
If you are able to do that, God will bless you.
Unakaa pale unasema, kwani wananifahamu?
You are sitting there and saying, do they know me?
Kwani wananijua? Hata hawajui kazi yangu, kwa hiyo hawawezi kuniuliza.
They don't know me, so they cannot ask about me.
Mimi naingia naabudu, natoka. Kwa hiyo unafanya, unafikiri uko peke yako,
So you are doing thinking you are alone.
kumbe yule adui anatembea na wewe hivi, amekubana, yuko na wewe hatua kwa hatua, wala humwoni.
Only to realize the enemy is walking with you, has taken you, have arrested you, is with you step by step. You cannot even see him.
Ukisema Bwana asifiwe, unafikiri unatembea na Yesu.
If you say, praise the Lord, you think you are walking with Jesus, only to see you have left him.
Yesu umemwacha mbali, unatembea na lile lijitu libaya limeshakutupia mishale ya moto, imekuchoma choma, imekuunguza moto, umeungua rohoni, umeungua miguu, umeungua kiuno, umeungua kifua, umeungua kichwa, kwa sababu ile mishale ni ya moto.
You are walking with that enemy, that bad person, that giant have fired darts on you, have fired arrows and burnt you. You are burnt in spirit. You are burnt on your foot. You are burnt on your waist. You are burnt on your chest. You are burnt on your head. Because those darts are fiery.
Wamasai wana mishale ya aina mbili.
The Maasai have two kinds of arrows.
Mshale wa kwanza ni wa kawaida, akikuchoma nao unaweza ukaumia, ukapata kidonda, ukapona.
The first arrow is normal. If he hits you with it, you can suffer wounds. You You can be wounded and get healed.
Mshale wa pili una sumu, akikupiga nao umekwisha, hurudi, umekufa.
But the second dart is poisonous. If we hit you with it, you are dead. You are not coming back. You are dead.
Mishale ya moto ya yule mwovu imepangwa kwa hila.
The fiery dart of that enemy has been arranged and plotted strictly.
Anajua maeneo ya hatari, anajua kifua ni mahali pa hatari, panakaa moyo.
He knows the dangerous areas. He knows the weak spots. The chest is a bad place where the heart is.
Akikupiga hapa, moyo umejeruhiwa, moyo umejeruhiwa, moyo, moyo.
If we hit you there, your heart is wounded. Your heart is wounded. The heart, a heart.
Biblia imesema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
The Bible says, protect your heart than anything that you protect. Because that's where the offspring of life,
Unaachia moyo, hujavaa diria haki, hujavaa diria haki, umeachia moyo, umechomwa, umechomwa.
you let open up the heart, then you put on the shield of righteousness. Then you have left open your chest, and to be shot, and you'll be shot in there.
Kazi yako ni kupokea mabaya, kazi yako ni kupokea taarifa mbaya, kazi yako ni kuweka taarifa za watu mbaya, kazi yako ni kuweka habari mbaya za wachungaji, habari mbaya za madhabahu ya Kinondoni, unaziweka ndani ya moyo.
Your work is to receive bad things, is to receive negative information, is to keep bad things, is to keep bad evil sins in you. And evil sins of Kinondoni, you put them in your heart, and your heart is destroyed.
Moyo umeharibiwa, moyo umeharibiwa.
Your heart is destroyed.
Sehemu nyingine ni kichwa.
Another place is your head.
Umeambiwa vaa chapeo, kofia ya kulinda kichwa chenye maamuzi.
They say, take on the helmet of the word to protect the head, which makes decisions.
Unaweka mawazo hapa, yanashuka moyoni.
It puts the thoughts. It goes to the heart.
Kwenye akili yako kunatengeneza mambo mema na mabaya.
And your understands makes good things and bad things.
Jilinde, jilinde kwa neno, jilinde.
Keep by the word of God. Fence it by the word of God.
Sehemu nyingine ni miguu.
And another place is your legs, your foot, where it brings that everywhere.
Miguu inatupeleka kila mahali, palipo pema na pabaya. Uwe umeambiwa ufungiwe utayari katika miguu tupatao kwa injili ya amani.
You should put your legs, be ready for the gospel of peace.
Injili ya amani ni ipi?
Ready for the gospel of peace.
Injili ya amani haijagoshiwa, ni ile iliyo safi inayotoka katika madhabahu takatifu.
The gospel of peace that's clean, which is clean. The gospel that comes from the holy altar.
Kuna madhabahu zimeoza, kazi yao ni kuhubiri mafanikio, kazi yao ni mafuta na chumvi na mafagio.
There are altars that are rotten. There are places only to preach about success. Their work is only to preach about success.
Na miguu yako kama haijafungiwa injili ya amani, utanyanyua, utaondoka, utaenda huko, utaenda kupakwa mafuta ya uovu, utaenda kupewa chumvi ya uovu.
And your foot, if they are not tied with gospel, you will go out there and you'll be anointed evil anointing. You'll be given evil salt.
Tena unasema Kinondoni hakuna uponyaji,
And you say, no, no, there's no healing.
ngoja niende huko nikapokee mafuta, nikapokee maji.
Let me go where? Where there's ointment, I will receive water.
Eti unaenda na maji unamimina kote nyumbani kwako ili eti mashetani yatoke.
You go with water and you pour in all your places in your household so that demons can get away.
Umeacha neno la kweli, umeacha injili ya kweli, umeacha neno la uzima, umenyang'anywa neno la uzima, umenyang'anywa neno lililo hai, umeendea njia isiyofaa.
You leave away the word, the true word of God. You leave the true gospel. You leave the word of life. They have taken away the word of life. They have taken away from you the living word. You have gone for a bad way.
Funga utayari katika miguu ya kiroho, utayari wa injili, injili tupatayo kwa amani.
Now tie yourself with the ready legs, ready for the gospel. The gospel. The gospel of peace.
Unataka amani ya Yesu?
Do you want peace of Jesus?
Kama hutaki amani ya Yesu, utaenda ovyo, utaenda ovyo, utaenda ovyo, utaenda ovyo, utapotea njiani, utapotea njiani.
Don't you want the peace of Jesus? You go astray. You will go astray. You will go astray. And you get lost in the way. And you will get lost in the way.
Misukosuko itakupoteza.
The challenges will take you out.
Utapata hasara ya nafsi yako, utapata hasara ya nafsi yako.
You get lost of your soul. You get lost of your soul.
Ewe mtu, ewe mtu, ewe mtu, ewe mtu, Mungu anakutazama.
Oh, man of God. Oh, man of God. Oh, man of God. Oh, man of God. God is looking at you.
Nafsi itaangamia.
Your soul shall be destroyed.
Nafsi yako itaangamia.
Your soul will be destroyed.
Kwa sababu ndani ya nafsi ya mtu ni lazima uchague utaweka nini ndani ya nafsi.
Because in the soul of a person, there must be choice. Where are you going to store in your soul?
Wengine wameweka uchoyo, wengine wameweka wivu.
Some of them have stored stinginess, envy.
Ukimwona mwenzako anaenda mbele, unamuonea kijicho, na uko kanisani unasema muone amekuwa Freemason huyu, sio kawaida, mimi namjua, mbona kama ni Freemason?
If you see your fellow progressing, you are envious of him, and you are a church. You say, this must be a Freemason. It's not normal. I know him. He looks like a Freemason.
Nani kakwambia weka hivyo vitu katika nafsi yako?
Who told you to put those things in your soul?
Acha, takasa nafsi yako, imche Bwana, imche Bwana.
Stop it. Clean. Clean your soul. And let it worship the Lord.
Nafsi yako akae Bwana, akae Mungu, akae Mungu.
Let your soul stay the Lord in. Let the Lord stay in your soul. Let the Lord stay in your soul.
Uwe mtu wa kweli, uwe mtu wa kweli ambaye unanena kweli katika kinywa chako na moyo unaitika.
So you may be a truthful person. You may be a truthful person who speaks the truth in your mouth. And your heart responds.
Kweli iko ndani mwako, katika viuno vyako kuna kweli.
And your heart responds to the truth. In your waist is there a truth?
Tumeambiwa tufunge kweli katika viuno, viuno vya kiroho tuifunge kweli ambayo ni neno la Bwana, inayotuweka huru, inatuweka huru kweli.
We have to tie the truth in our way, in our loins, the spiritual loins. Have we tied the truth which is the word of God that keeps us free? It sets us free.
Wapendwa, funga viuno na kweli ya neno la Mungu.
Beloved, tie your loins with the truth of the word of God.
Hata ukichoka, ukifunga mkanda sawa sawa, unaweza ukasimama, unaweza ukatembea mbali.
Even if you are tired, when you have tied yourself with the ship, you can stand, you can walk afar.
Lakini kama umechoka na huna mkanda kiunoni, nguo zinakuacha, nguo zinashuka, unatembea polepole kwa sababu huna nguvu za kutosha.
But if you are tired, as there's nothing holding you in your waist, evil cannot stop you. The dress can put down. You can walk slowly because you do not have enough energy.
Lakini una nguvu unapokuwa na neno la Bwana.
But when you tie yourself with the word of God, there is power in you.
Imani iliyo ndani mwako, Roho Mtakatifu aliye ndani mwako anakuhuisha kila siku.
The firm faith in you, the Holy Spirit in you is reviving you every day.
Unaposoma maneno ya Mungu, usomi kama daftari, unasoma kama neno, na unajazwa nguvu za Mungu, na unapata nguvu ya kwenda mbele
When you read the word of God, you do not read as a doctor. You don't read as a book. You read it as a word of God. And you are filled with the power of God. And you get energy to continue forward with that shield of faith.
ukiwa na ile ngao ya imani. Mishale ya moto ikitupwa,
When the fire that are shot on you,
unaweka ngao namna hii, unaweka ngao namna hii, unaweka ngao namna hii.
you can shield yourself and fence it. You can fence out with a shield. You can fence yourself with a shield.
Mishale inapita, mishale inapita, unasonga mbele kwa ushindi, kwa sababu unayo ngao ya imani.
And those darts can pass, can pass, can pass. And you move forward victoriously because you have a shield of faith.
Unasema mimi hapana.
You say here,
Ni ugonjwa umekukamata, unasema naenda kule kwa mafuta, anakuja na mshale wa mafuta, unamwambia mimi hapana, mafuta hapana, ninaye Yesu, ninayo nguvu ya Yesu, nina uzima kutoka kwa Yesu, mimi nimepona katika jina la Yesu.
is it disease suffering you? You say, I'm going to those ointments. And you say, no to ointment. I have Jesus Christ. I have the power of Jesus. I have the life from Jesus. I am healed in Jesus' name.
Anakwenda mbali kidogo, anasogea tena, anakugusa tena, unamwambia hujanisikia taarifa, ninao uzima kwa kupigwa kwa Yesu Kristo, mimi nilipona.
And you go afar. And you go take a step ahead, and he touches you. You say, didn't you hear me? The information of I have life. By the sufferings of Jesus Christ, I am healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata liwe gonjwa kubwa kiasi gani,
However challenging the disease is, if you stand firm, you shall stand up.
ukisimama kidete utainuka, utatembea, atakushangaa.
You shall walk again, and you'll be amused.
Amaliziki, huwa anaenda anarudi, anaenda anarudi, alafu anakunongoneza.
He just go back and forth. He go back and forth. And he whisper on you.
Umekiri, umesema, mbona bado unaumwa?
You have said, why are you still sick?
Mbona bado gonjwa lipo?
You have confessed, but why is the disease still there?
Unamwambia ninaishi.
But you live.
Mbona naishi?
Why am
Ninaishi kwa sababu Bwana ametaka niishi.
I am still I am still alive because the Lord wants me to be.
Ninatembea, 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 ninatembea.
And I'm walking, walking, walking.
Mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
I am alive. I'm healthier.
Mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
I'm healthy. In the name of Jesus.
Toka mbele yangu, hujanitambua.
Get away from my way. Get out from my way.
Mimi ninaye Yesu, ninalo neno, ninayo imani, ninayo Injili, ninayo ngao.
I have Jesus. I have the word. I have faith. I have the gospel. I have a shield.
Unipati, unigusi, kaguse wasiojua, lakini mimi najua.
You are no longer going to get me. You cannot touch me. But I know.
Haleluya watakatifu, haleluya kanisa la Bwana, haleluya watakatifu, haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah. Hallelujah to the church of the Lord. Hallelujah, saint. Hallelujah, church.
Mwambie mwenzako uwe imara,
Tell your fellow, be strong.
mwambie simama imara, mwambie usitikisike, mwambie usiogope.
Stand firm. Don't be shaken. Do not fear.
Majeshi yamekujia, hata kama yamekuja yote, tunalo jeshi kuu la mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
The army have come after you. Even if they have come, all of them, you have the greater army of the King of Kings, the Lord of Lords, Jesus Christ, the Son of the living God, who is alive.
Mjue huyo, mshike huyo, mkiri huyo, tembea naye, usimwache.
Know him. Take hold of him. Confess him. Walk with him. Do not forsake him.
Usiku, mchana, asubuhi, kokote, tembea naye, tembea naye.
Night, the day, in the morning, anywhere. Walk with him. Walk with him.
Yeye ni rafiki, yeye ni rafiki, yeye ni mpenzi, yeye ni Bwana.
He's a friend. He's a friend. He is a beloved one. He is the Lord.
Anapigana badala yetu, anashindana na adui yetu.
And who fights on our behalf. Who fights on our behalf.
Alikwisha kushindwa, anatapatapa, anahangaika ndani ya kanisa la Bwana.
And the enemy is defeated. And now is suffering. The enemy is defeated in the church of the Lord.
Haliwezi,
And he cannot. He cannot.
haliwezi, haliwezi.
He cannot comprehend the church of the Lord.
Kanisa lililo imara halitashindwa.
The church which is firm will not be defeated.
Wewe Mkristo uliye imara hutashindwa.
The Christian who is firm will not be defeated.
Lakini ukiyumba yumba, ukiyumba yumba, utashindwa.
But when you shake yourself out, if you do not stand guard, you shall be defeated.
Kanisa linaloyumba litashindwa.
The church that is not firm will be defeated.
Sisi Bwana atuwezeshe tusiyumbe katika majaribu, tusiyumbe, tusisukosuko tukakubali.
May the Lord help us that we may not shake. Let us not be shaken.
Sisi ni washindi.
We are victorious.
Wewe ni mshindi.
You are a conqueror.
Hata kama una mambo magumu kiasi gani, hata kama unapita katika safari hii na vita vimekulemea, inua kichwa sasa, inua kichwa sasa, umwambie adui, mimi sipigani peke yangu, nimevaa silaha zote, nitakushinda.
Despite the difficultness, despite the challenges you're going through, and things are overladening you, now stand up firm. Upright your head and tell the enemy, I do not fight alone. I will put on all the armory. I shall defeat you.
Mishale yako yote itakuwa ya baridi mbele yangu, mishale yote itakuwa ya baridi katika jina la Yesu.
All your darts will be called before me. All the fiery darts will be cold. In the name of Jesus.
Jiambie nafsini mwako, mishale yote itakuwa ya baridi.
Tell that enemy, the darts will be cold.
Ni ya moto kwa wajinga, lakini kwangu itakuwa ya baridi.
They are hot and they are fiery to the stupid one. But you will be called.
Usikubali kushindwa, usikubali kushindwa.
Do not accept to be defeated. Do not accept to be defeated.
Kataa, simama imara, simama imara.
Refuse and stand firm. Stand firm.
Habari za Daudi, namshangaa kijana Daudi.
About David, I'm amused of him.
Alikuwa katika ulimwengu wa mwili, ametumwa na baba yake, amepeleka chakula, amekuta jeshi limekimbia,
And he was sent, bringing food. He found the armies there.
akaacha chakula akakimbia.
He left the food and ran.
Kuna nini? Mbona jeshi linajificha?
What is happening? Why the armies?
Akakutana na Goliath, anatukana jeshi la Mungu, anamtukana Mungu wa Israeli.
And he met Goliath. He is blaspheming the army of the Lord, blaspheming the Lord of Israel.
Hasira zikawaka ndani yake, akasogea, akaenda kwa jeshi, akakuta kaka yake, akamwona, umekuja kufanya nini hapa?
And the wrath erupted in him. And he went closer. And he told to the general, what are you doing here?
Najua kiburi chako, najua uovu wa moyo wako.
He said, I know the pride you have. I know the weakness of your heart.
Tayari amekwisha kupeleka taarifa mbaya, tayari amekwisha kupeleka mshale wa moto kwa Daudi.
Ready has brought the information. Ready have casted a short dart.
Daudi akamuuliza, kwani nimefanya nini Kibaya.
David asked him, What have I done? What bad thing have I done?
Akaondoka akaenda kwa mwingine.
And he went to another person.
Mtu atakayemuua huyu anayetukana jeshi la Mungu atafanyiwa nini?
Then he heard, what will happen to the person who will kill?
Akamwambia mfalme atainua familia yako na utapata mke binti mfalme.
The king will elevate your family and you get the princess.
Mimi naenda. Mimi naenda.
And he left.
Akaenda kwa mfalme akajieleza.
He said, I went to the king. He explained himself.
Mfalme akamwangalia, huyu kijana mdogo huyu, kijana mzuri huyu, ataweza kupigana kweli huyu?
And the king looked upon him. This young man, a wonderful man, will he really be able to fight?
Akamwambia huwezi.
He said, you cannot.
Mfalme akamwambia huwezi.
The king told him, you cannot.
Goliati amepigana miaka yote, ni mwanajeshi hodari, alafu ni mkubwa sana, ni refu pale la mtu, limevaa silaha zote za nguvu.
Goliath have years of experience of fighting, is a full army, and is a big person by size, taller. Such a big person with shield armory.
Akamwambia mfalme, hunijui vizuri, mimi ni mchungaji wa kondoo wachache wa baba yangu, nakaa porini mimi, kazi yangu niko porini.
And he told king, you do not know about me. I am a pastor of sheep of the Lord, of my father. I stay in the bush. My work is to
Kule porini simba amekuja amekamata kondoo, na mimi nikamkamata simba, nikamnyang'anya kondoo wa baba yangu, nikamuua simba.
in the bush. The lion will come and take the sheep. And I will take the lion. And I tear him out. Take out the sheep of my father. And killed the lion.
Akaja dubu, nikamkamata dubu, nikamnyang'anya kondoo, nikamchana chana, nikamuua.
And came the bear. And I took the bear. And take out the sheep of my father. And tear him down. And killed him.
Huyu Mfilisti anayenyang'anya, anayetukana watu wa Mungu na kumtukana Mungu wangu, nitakwenda.
This Philistine who is blaspheming the name of God
Akamwambia haya, kwa ushuhuda huo nafupisha.
is not. And he said, by this testimony, he left.
Akaondoka, kafika mtoni, ni kilima upande huu na kilima kule, na hapa kuna bonde.
And it is surrounded by mountains.
Akafika bondeni, kachukua mawe laini matano, kaondoka na vinguo vyake vya kichungaji na vikanda mbili vya kichungaji, akapita.
And in the middle is the field. And he took 3, 5 stones. And he went,
Goliathi akamwona, wewe unanijia mimi kama unamjia mbwa?
confronted Goliath. And he said, you are coming to me as if you are going after a dog.
Mimi kichwa chako leo kitaliwa na ndege wa angani.
Today your head will be taken away by the birds.
Na yeye akamwambia, unanijia na mapanga na mafungo na nini?
And he told him, you come to me with that armory, and I come in the name of the Lord of hosts.
Mimi nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Kakimbia mbio, kafuata jitu lenye nguvu, ana nguvu nyingi, ani wakutisha ukimwona kwa macho.
And he ran. He's a powerful man and fierce one.
Na kitoto kile, kijana mdogo, akamwambia, wewe tena kijana mdogo mzuri, mwekundu, mweupe.
And with that just young and small man. And you are just a small man and young man, beautiful one, white.
Akamhurumia, akasema, hivi hichi kitoto mimi nitapigana nacho je?
And he felt pity of him. He said, what am I going to do with this child?
Kabla hajapata jibu, Bwana Roho Mtakatifu akaingia kwa Daudi, mikono ikajaa nguvu, miguu ikatiwa nguvu, macho yakatiwa nguvu, misuli ikawa zaidi ya jitu.
Not before even I got an answer, Holy Spirit got unto David, and his hands got strengthened. His feet, his legs got strengthened. His eyes and his muscle grow.
Akaweka kwenye kombeo jiwe moja tu.
And he put his stone on the armory. Just one stone.
Mungu akamwambia, nimeandaa vita, lakini vita ni vyangu, nitapigana mimi, wewe utatumika tu kama chombo.
And I say, I prepared battle. But the battle is for the Lord. I will fight for you. You shall be used as a vessel.
Haya, tupa.
And now cast it. And he swinged out the stone.
Inakwenda hiyo, inakwenda hiyo mbio, inakwenda huyo
He swinged out the swing. He took the swing. And he hit.
hapa.
He targeted David, Goliath, and hit him direct on the head.
Kwingine kote amejilinda, kwingine kote amejifunika, kila mahali.
He have protected himself, shielded the entire body. But here, right on the front,
Hapa likofia amevaa, hakuweza kulinda hapa.
he couldn't protect there.
Jiwe moja
Just one stone took him down,
chini, amemaliza kazi.
and the work was done.
Israeli wameshinda.
Israel won the war.
Sauli akapiga vigelegele, jeshi likasogea kwa shangwe, likaenda likapiga Israeli, likapiga Wafilisti.
Saul whistled out. The army confronted with happiness, and it hit the Philistines.
Wewe,
And the entire army defeated the Philistines.
huyo adui ni mkubwa kweli, shetani ni mkubwa, lakini silaha moja tu.
The devil is big. But one arm,
Utampiga naye ataanguka chini.
One weapon, you shall hit him and he will be defeated.
Utampiga naye ataanguka chini.
You shall target him with one weapon and he'll be fall.
Kwa habari ya ndoa yako utapiga naye atashindwa.
You will hit him in your mouth and he will be defeated.
Kwa habari ya watoto utapiga naye atashindwa.
On your children, you will hit him and he will be defeated.
Kazini utapiga nao watashindwa.
At workplace, you will hit and he will be defeated.
Chuoni utapiga nao watashindwa.
At college, and you will hit and they will all fail.
Vyuoni utapiga nao watashindwa.
In the university, you will hit and they will fail.
Shambani utapiga, kwenye biashara utapiga nao watashindwa.
At farm and the field, you will hit. In business, you will win.
Wenye mairizi, utakuwa mshindi wewe.
And they will all be defeated. And you be a conqueror.
Biashara zako zitakwenda vizuri, shamba lako litakwenda vizuri, kila kitu unachofanya kitakwenda vizuri, kwa sababu umeamua kumtumaini Bwana na kumkiri yeye.
And your business will grow. And your farm will be cultivated. And everything that you are doing will be blessed. Because you have decided to depend on the Lord, to confess Him.
Usiogope, usipoteze imani yako ukalegea ukalala njiani.
Do not fear. Do not lose faith and be weakened and sleep on the way.
Mungu anakuona wewe ambaye una Yesu.
God is watching you. Who has not Jesus?
Shetani anakunongoneza, anakuambia ulimwengu huu ni wangu, njoo kwangu, njoo kwangu, nitakupa kila kitu.
Devil is whispering on you. He's telling you this world is mine. Come to me. I shall give you everything.
Vyake ni vya muda, vyake ni vya muda.
But they are all temporary. Leave them, they are all temporary. He is lying to you.
Anakudanganya, achana naye, njoo kwa Yesu mwenye uzima wa milele.
Forsake those things and come to Jesus. There's eternal life.
Yesu ana uzima wa milele.
He has eternal life.
Njoo, njoo kwa Yesu, mpe Yesu maisha yake.
Come to Jesus. Come to Jesus. Give Jesus your life.
Sisi tulikuwa duni, tulianza duni, pole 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 kwa Yesu toka mwaka wa 70 mpaka leo hatuko vile tulivyokuwa, kwa sababu Yesu ananyanyua wanyonge kutoka jaani na kuwaketisha na wajuu, kuwaketisha na wakuu.
We were that poor. We started slow, slowly, step by step to Jesus. From 1970 up to today, we are as we were because Jesus uplifts the weak from the dust and sitting them with great people and sitting them with higher people.
Kwa nini unahangaika?
Why are you suffering?
Kwa nini unasumbuka?
Why are you troubled?
Kwa nini unateseka?
Why are you suffering?
Unasema kuokoka hapana, mtachelewa sana, mtachelewa mno.
You are saying no salvation, no to salvation. You are late.
Uchelewi. Ukija kwa Yesu hutachelewa.
No, you are not late. To Jesus, you will not be late.
Simama pale ulipo,
Stand up where you are.
simama pale ulipo, simama pale ulipo.
Stand up where you are. Stand up where you are.
Mungu ana haja na wewe.
God has assignment.
Mungu ana haja na wewe asubuhi ya leo.
God needs you this morning.
Mungu ana haja na wewe asubuhi ya leo.
God has an agenda with you this morning.
Mungu anataka uinuke.
God wants you to stand up.
Mungu anataka uamke usingizini.
God wants you to wake up from the sleep.
Mungu anataka utumike.
God wants you to minister.
Mungu anataka umfanyie kazi.
God wants you to work.
Mungu anataka wewe uwe mhubiri wa Injili, uwe mtoaji namba moja, uwe mfungaji namba moja, uwe mwenye kukesha namba moja, wewe uwe mwema.
God wants you to be a preacher of the gospel. You'll be number one of his son. You'll be the number one pastor. You'll be a watchful person. You'll be a good man.
Mungu anakutaka asubuhi ya leo.
God wants you this morning.
Jiulize nafsi yako, hivi unafanya nini nyumbani mwa Bwana?
Ask your soul, what are you doing in the house of the Lord?
Kuna chochote unachokifanya? Kuna kitu unachokifanya
Are you doing anything in the house of the Lord?
toka ulipookoka mpaka leo?
Ever since you were born again, you have been a murmuring person.
Umekuwa mtu wa kunungunika. Mbona mimi niko hivi? Mbona mimi hivi?
Why am I this person?
Mbona mimi hivi?
Am I like this? Am I like that?
Mbona watoto wangu? Mbona mume wangu?
Why my children?
Mbona hivi?
Why my husband?
Mbona hivi?
Why this? Why this?
Acha kunungunika.
Stop murmuring.
Muamini Bwana, mtumaini Mungu.
Believe in the Lord. Depend on Him.
Tuko katika ulimwengu na ulimwengu wa roho unatutafuta.
We are in the universe of the spiritual world that is looking for us.
Usikubali kuwa mnungunikaji.
Do not accept to be a murmurer.
Ukiwa mnungunikaji, umekamatwa na mishale ya moto ya yule mwovu.
If you are a blemished person, you are caught by the fiery dart of that evil, have already gotten you.
Amekupata tayari, amekupata tayari.
Have already gotten you.
Naomba Wakristo wa Kinondoni, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mkono wako kwa Mungu aliye hai.
I beseech Christians of Kinondoni, put up your hand. Shoot up your hands on air. Shoot up your hands to the living God.
Tunaenda kuliitia jina la Bwana, Bwana wa majeshi, na kuita asubuhi ya leo.
We are going to call the name of the Lord, the Lord of hosts. I call on you this morning.
Shuka katika kanisa la Kinondoni, shuka katika moyo wa kila mtu, shuka katika moyo wa mwanamke yule, shuka katika moyo wa mwanamume yule, shuka kwa vijana wale, waondoe katika moto, waondoe Bwana wa majeshi, Wasaidie Bwana, wawezeshe Mungu kuangalia juu katika nyakati hizi mbaya, katika nyakati hizi ngumu, waweze kuvaa silaha kila mmoja mahali pake alipo, katika familia, kule kazini, kule vyuoni, kule shuleni, kuvaa silaha kwa ajili ya watoto, kuvaa silaha kwa ajili ya ndugu, kuvaa silaha kwa ajili ya ulimwengu unaopotea.
Come to this church of Kinondoni. Possess in the heart of everyone. Possess the heart of every woman. Possess the heart of every man. Descend in every man. And save them from fire. Take them Help them, O Lord. Help them, O Lord. Oh, our Father, in these difficult times, in these bad times, they may be able to take the arm wherever they are, in their family, at college, at school. They should put on the armory for the children. Put on the armor for relative. Put on the armor for the world that is destroyed.
Mungu, nakusihi asubuhi ya leo, shuka katika kanisa hili, moto wa Roho Mtakatifu na
Oh Lord, I beseech you, come to this church. The Holy Spirit fire.
uwake ndani ya kila nafsi asubuhi ya leo.
May the fire of the Holy Spirit lead in this place.
Kila mtu awe na shauku, kila mtu awe na hamu ya kutafuta uso wako, kila mtu awe na hamu ya kuishi maisha safi, maisha matakatifu.
Everyone should desire to look after you, to live holy life in the name.
Tugeuze Bwana, tugeuze Bwana, nasi tutageuka.
We don't transform us. Transform us, O Lord. And we shall turn.
Tubadilishe Bwana, nasi tutabadilika.
Oh Lord, in the name of Jesus.
Mungu wangu na Bwana wangu, nakusihi e Bwana, sikia maombi ya madhabahu hii, sikia kilio cha madhabahu hii, sikia Mungu, tenda miujiza.
Oh Lord, my God and my Lord, I beseech you, O Lord, hear our prayers on this altar. Hear the cry of this altar. Hear the cry in the name of Jesus Christ.
Shuka Bwana, shuka Yesu, shuka Mungu wangu, tenda Bwana kwa utukufu wako, kwa utukufu wako, kwa utukufu wako.
Oh, come to this church. Descend, O Jesus. Hover in this place. Hover in this place for the glory of your name. In the name of Jesus. For your glory.
Kama kuna wagonjwa asubuhi ya leo, kila mmoja ashike mahali pake pale unapoteswa, pale ambapo umepigwa mishale ya moto, hebu kamata mahali pale.
If there's any sick person this morning, everyone may touch the place where is sick, the place where I defeated, where the fire that is shot at you.
Niombe rehema asubuhi ya leo, niombe rehema asubuhi ya leo, rehema asubuhi ya leo.
May I ask for the mercy this morning. I'm asking for the mercy in this morning. Mercy of this morning.
Shuka, gusa watu wako pale ambapo wamepigwa na mishale ya moto.
Oh Lord, hoover this place. Oh Lord, hoover this place.
Warehemu watu wako, waponye watu wako, wafungue watu wako, wawe huru asubuhi ya leo, wawe huru asubuhi ya leo.
Oh, have mercy, O Lord. Forgive your people. Heal your people. Set them free in the name of Jesus. Set them free this morning.
Ponya magonjwa, ondoa mateso, ondoa huzuni, ondoa huzuni na masikitiko, ondoa kunung'unika, manung'uniko yaondoke kwao katika jina la Yesu.
Set them free this morning. Heal all diseases. Take away their sufferings. Take away their sorrow. Hallelujah. In the name of Jesus Christ. Take away their murmuring. Take away their murmuring. In the name of Jesus.
Wakavae silaha, kila mmoja akavae silaha asubuhi ya leo.
Let them take on the armor. Everyone take on the arm this morning.
Wavae silaha, watoe silaha zote, silaha zote, watembee ndani yako, wasimame imara, washinde vita, wamshinde adui, watangaze ushindi,
Take armor this morning. Take armor this morning. All armor of God. All armor of God. And walk in you. I stand firm. Let them win the battles. Let them conquer the enemy. And declare victory. Let them declare.
watangaze ushindi kwamba wameshinda, wameshinda, kwa sababu Bwana umewakamata watu wako, umewaponya watu wako, umewabadilisha watu wako, waweza kukulaki mawinguni.
Let them declare victory. Those have won. They have won. Because, Lord, you have heard your people. You have healed your people. You have chained them, Lord. And they are able to come and hold you.
Utakaporudi asiwepo hata mmoja wa kushindwa, asiwepo hata mmoja wa kukosa kukulaki.
As you come back to us, oh Jesus, let there be no one to miss to welcome you.
Yesu mwana wa Mungu, nakuita sasa.
Oh Jesus, Son of the living God, I call you this morning.
Wewe unasikia, kama yuko mtu asubuhi leo ambaye hajawahi kumpa Bwana maisha, wewe njoo hapa mbele.
You hear our prayer. In this morning, Lord, who have not ever given their life to Lord, if you have never given your life to Jesus, Lord is calling you.
Bwana anakuhitaji leo, anataka kukubadilisha.
Lord needs you this morning.
Usiogope mwanadamu, wanadamu wote ni mavumbi.
Do not fear of human being. Do not fear of a man.
Sogea mbele za Bwana, tutakuombea nawe utabadilishwa, utakuwa kiumbe kipya.
We are all the dust. And come on the altar. We shall pray for you. And you will be changed into a new creation.
Dhambi zitakuacha, shetani atakaa kando, Yesu atakutawala.
And sin will not follow you. Devil will not follow you. Jesus will possess you.
Njoo, Njoo kama upo mtu.
Come here. Come here.
Njoo.
If there's a man, as I conclude, if you are not born again, as I leave this place,
Namaliza. Naondoka mahali hapa. Muda wangu umekwisha. Nafasi niliyopewa nimemaliza.
my time is up.
Ninaamini nimeitumia kama Bwana alivyoniagiza.
I believe I've used the time as the Lord have instructed me to.
Kama upo mtu, usiogope.
If there's a man, do not fear.
Njoo, njoo, njoo.
Come here. Come up front. Come here.
Unaogopa?
Are you afraid?
Unaogopa?
Are you afraid?
Unaogopa?
Are you afraid?
Unaogopa?
I fear.
Utamwogopa mtu, lakini kuna wa kuogopwa ambaye ni Mungu peke yake na si mwingine.
Do you fear of a man? But there is a man to be feared most. That is God alone, not anyone else.
Na kama hayupo mtu, na kama hayupo mtu, na kama hayupo mtu, ninamaliza.
And if there's none, if there's none, if there's not a person, I conclude.
Yupo mtu? Njoo, njoo.
Please come.
Mbingu zinasujudu, mbingu zinafurahia.
The heavens rejoice.
Mtu mmoja anapokata shauri, mbingu zinafurahia.
If one man,
Mtu mmoja anapokata shauri, mbingu zinafurahia.
the heavens rejoice.
Ninyi je, hamfurahii?
Aren't you happy
Wako watu hapa mbele wawili wamekataa dhambi, wamekimbia uovu, wamekataa dunia.
when you see one man receiving Jesus? Hallelujah. They have come to Jesus. They have refused this earth.
Bwana awabariki watu hawa.
May the Lord bless them.
Bwana awakamata vijana hawa.
May the Lord hold these young men.
Ni vijana wamekimbia dunia, ni vijana wamekataa uovu.
They are young that are running from the world. They have refused evil.
Asante Bwana Yesu kwa vijana hawa.
Thank you, Jesus, for these young men.
Naomba tunyoshe mikono yetu wote.
I pray. Let's all stretch forth our hands.
Wachungaji wasaidie vijana hawa.
Pastors, help them. These young men.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Tafadhali Mchungaji Kitoi, ongoza watu hawa sala ya toba
Please. Pastor Kitoi, lead them in prayers.
katika madhabahu hii. Nasi tuwaombee wasimame, nasi tuwaombee wasimame.
And let's pray for them to stand.
Bwana wasimamishe, Bwana waimarishe, Bwana wasimamishe, Bwana waimarishe, Bwana waimarishe, Bwana wasimamishe, Bwana wasimamishe, Bwana waimarishe.
May Lord help them. May the Lord firm them. May the Lord help them. May the Lord assist them to become firm, to become bold, to stand bold. May the Lord help them.
Dunia isiwapate, ulimwengu usiwapate, katika jina la Yesu.
The world should not swallow them. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Bwana waimarishe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Hallelujah.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Neno lako Bwana, tunakutukuza mfalme wa baraka, umeongea nasi Bwana.
Thank you, Lord. We glorify you, King of blessings.
Asante mfalme wa uzima Bwana, umesema na maisha yetu ya kiroho, umesema na maisha yetu ya kimwili Bwana.
Thank you, right King. You have spoken to our life, spoken to our physical life.
Umetuimarisha, umetutia nguvu Bwana, umetukanya, umetuonya Bwana, umetuinua, umetuganga mfalme, umetuponya mfalme wa uzima.
You have edified us, Lord. You have warned us. You have elevated us, Lord. You have healed us, King of life.
Libarikiwe jina lako.
Blessed be your name, Lord.
Hatutoki kama tulivyoingia mfalme, kwa sababu unatupenda Bwana, kwa sababu unatujali mfalme, kwa sababu uko katikati yetu mfalme, kwa sababu kusudi lako mfalme ni kujenga ufalme wako kupitia sisi Bwana.
We do not get out as we step in, because you, Lord, loves us, because you care about us, because you are in our midst, because your purpose, King, is to edify your kingdom through us, Lord, and help us in us and strengthen us and edify us, not to give up, not to weaken, not to shake, in the name of Jesus Christ, the Lord and our Savior.
Basi tuwezeshe, tutie nguvu Bwana, tuimarishe Bwana, tusikate tamaa Bwana, tusilegee Bwana, tusiyumbe, katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kila mmoja naomba useme amina.
Everyone say amen.
Naomba useme amina.
Say big amen.
Naomba useme amina.
Say big amen.
Bwana makofi.
A lot of claps to Lord Jesus. Hallelujah. Claps to Jesus. Applause, applause, applause to the Lord. A lot of hands of applause to the Lord.
Jumapili hapa kanisani siku hiyo saa ngapi itakuwa Bwana Pastor? Huyu mwamba aliletwa hapa Jumapili.
Tunasema wewe ni mwaminifu, umetuhifadhi, umetutunza, hata umetupa leo. Tumekuwepo nyumbani mwako tena, na Baba tumejisikia vizuri. Sante kwa ibada ya kusifu na kuabudu. Sante Bwana kwa neno lako lenye uzima. Sante Mungu wa mbinguni kwa kusema na kila nafsi na kila mtu mahali hapa Bwana. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu kwa jinsi ambavyo umewahudumia watu wako Mfalme. Wako ambao umewafungua na kuwaponya, na wapo ambao umewaokoa.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante mfalme wa amani. Na watu wako sasa Baba, na wakabidhi kwenye mikono yako wanapoelekea majumbani wanakoishi, wako wanaotumia vyombo vya moto, wako wanaokwenda kwa miguu. Baba, naomba ulinzi wako Baba, uwalinde Baba, na wafikishe salama, na ukabarikie kila watakachokula na kila watakachokunywa Bwana. Natamka baraka juu yao, ni katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Unakaribishwa kusikia kwaya Sayuni. Mungu akubariki.